Compound yao. Eh? Kandege, wakati ambapo kandege kanatua tu kwa compound, yeye tayari na mawe. Kandege. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo tabia ya some of us. Eh? And nataka kusema kwamba na kuna ndege sometimes hata anaweza amua kuja kujenga kwa nje ya nyumba yako. Amen.
Amen.
It does not mean ya kwamba if the bird comes and put a nest
Haimaanishi kwamba ndege ikikuja na ijenge nyumba yake ndani ya nyumba yako,
unto your house, he has not come that you may chase her or him away.
haijakuja kwamba ukaweze kuifukuza.
He has come to look for a protection.
Amekuja kutafuta ulinzi.
You are a security for that bird.
Wewe ni mlinzi kwa ajili ya hiyo ndege.
Don't chase that bird away.
Usifukuze hiyo ndege.
It is there for you to take care of.
Iko pale kwa ajili yako ili ukaweze kuitunza.
It is there for you to nurture him, to feed him, and to make sure that there is a security all around.
Iko pale ukaweze kuitunza, kuilisha na kuhakikisha ya kwamba kuna ulinzi kila mahali,
Because you might never know if that bird is not a, it is not a bird that you may think about.
kwa sababu huenda si ndege jinsi unavyodhania.
Hallelujah. And the Bible says, a blessing is the visitor.
Haleluya. Neno la Mungu linasema mgeni ni baraka.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
A blessing is a visitor.
Mgeni ni baraka.
And if a blessing is a visitor, and you are one kind of a person who does not allow a visitor in the compound, and yet a visitor is a blessing.
Na kama mgeni ni baraka, na wewe ndio wa kukaribisha, wewe ni mtu ambao amruhusu mgeni kwenye boma lako, na mgeni ni baraka.
Bwana asifiwe. Do not chase the bird away.
Haleluya. Usimfukuze ndege aende.
Do not chase them away. Even do not allow your children to chase the bird that are within.
Usiwafukuze. Usiruhusu pia hata watoto wako kufukuza ndege.
Na hata sometimes ikiwa kwamba umejenga boma, allow some ka forest within. Hapana.
Ruhusu msitu karibu karibu ukijenga boma lako.
Ruhusu ka forest kawe, ili sometimes ndege wanaenda kukaa wakikaa wakiimba. You feel good when you are seated under the tree, under the oak tree. Hallelujah.
Amen.
You feel good when they are busy singing
Wakati wanaimba
and you are seated under that oak tree.
na umeketi chini ya huo mti.
Hallelujah. And they are singing to the other side.
Haleluya. Na wanaimba upande mwingine, wengine wanaimba upande mwingine, wengine wanaimba upande mwingine.
This one singing to the other side. Others are singing the other side. And you are there resting under your tree.
Pale umetulia chini ya mti, unasikia vizuri, yanakusifu.
You feel good. They are praising you. Hallelujah. Those birds are praising you.
Haleluya. Wao ndege hao wanakusifu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Can you get out from that chair? Are you occupying the owner of the chair while she is still around?
Umeketi kwenye mwenyekiti na yuko,
Eh? You see? Do you see how bad it is?
unaona jinsi ilivyo mbaya.
Brother Ochunga, do not allow him in your compound. I allow you to chase him away. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Do not chase the birds that are in your compound away.
Usifukuze ndege walio kwenye boma lako waende.
Hallelujah. And I said, do not hate everything.
Haleluya. Na pia nikasema ya kwamba usichukie kila kitu.
Don't hate everything in the compound.
Chukie chochote kwenye boma lako.
Sometimes mimi nikitembea barabarani hata naogopa kukanyaga kasiafu.
Haleluya.
That is me. Kasiafu, hata kasiafu ninaogopa nikitembea barabarani na nione visiafu vina cross. Ninaogopa sometimes, ninaogopa hata kukakanyaga kwa sababu you never know who he is.
Kwa sababu huenda usijue yeye ni nani.
Pengine kamekubebea baraka
Akikuuma.
na naomba ukikanyaga kakuume basi.
Akikuuma
Kakikuuma sasa kasirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now listen, this is what I'm saying.
Sikiliza.
Your miracle is in the hands of a stranger.
Miujiza yako iko katika mikono ya mgeni.
Now let's go in our Bible.
Wacha tuende katika Biblia zetu sasa.
In our Bible, In the book of First Kings, chapter number 17,
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17,
the common verse that you normally sing about.
mstari wa kawaida ambao huwa tunauimba kila wakati.
Hallelujah.
Amen.
They are common scriptures.
Ni mistari ya kawaida.
First Kings chapter number 17,
Wafalme wa Kwanza 17 kuhusu mwanamke Msarepta.
about the Sareptan woman. Hallelujah.
Haleluya.
This is what the Bible says.
Biblia inasema
We are talking about a stranger.
tunazungumzia kuhusu mgeni
And we are talking about what a stranger can do to your life.
na tunazungumzia kile mgeni anaweza fanya kwa maisha yako.
Hallelujah. And I say that your miracle is in the hands of a stranger.
Haleluya. Na nikasema ya kwamba miujiza wako iko katika mikono ya mgeni.
You might be walking, but your miracle is carried by a stranger.
Unaweza kuwa unatembea na kumbe muujiza wako imebebwa na mgeni.
You might be living, but your miracle is in the hands of the stranger.
Unaweza kuwa unaishi na kumbe miujiza wako uko katika mikono ya mgeni.
You might be suffering and your miracle is in the hands of the stranger.
Pengine unahangaika na miujiza wako iko mikononi mwa mgeni.
You might be chasing away the strangers, and they are carrying your miracle.
Pengine unafukuza wageni na wamebeba baraka zako.
You might be a person with a heart full of hatred.
Unaweza kuwa mtu ambaye amejawa chuki.
You hate every person that enters your compound.
Unachukia kila mtu ambaye anaingia kwenye boma lako.
You hate every person that you encounter.
Unachukia kila mtu ambaye unakutana naye.
You hate every person that you see.
Unachukia kila mtu ambaye unamuona.
Sometimes you might be hating somebody who is carrying your miracle.
Wakati mwingine utakuwa unamchukia mtu ambaye amebeba miujiza wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Your miracle is in the hands of the stranger.
Muujiza wako uko katika mikono ya mgeni.
And I say that a stranger is that person whom you don't know.
Na ninasema mgeni ni yule mtu ambaye haumtambui,
Even who that you don't even his name.
yule ambaye hata humjui jina lake.
You don't know his name, you don't know where he's coming from, you don't know where he is going to.
Hujui jina lake, hujui ametoka wapi, hujui anaenda wapi.
He is a stranger before you.
Huyo ni mgeni mbele zako.
Hallelujah. You might despise him.
Haleluya. Unaweza mdharau, unaweza mkataa.
You might intimidate him. Hallelujah.
Haleluya.
But this, don't forget this.
Lakini usisahau hili.
You might intimidating and despising to the person who is carrying your future,
Unaweza mdunisha na kumkataa mtu ambaye amebeba hatima yako mbeleni, ambaye amebeba hatima yako, ambaye amebeba miujiza wako, ambaye amebeba maisha yako mikononi.
who is carrying your destiny, who is carrying your miracle, that is carrying your life in the hand. Hallelujah.
Praise the Lord.
I said he might be carrying even your life.
Ninasema pengine atakuwa amebeba maisha yako.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo neno linasema.
Hallelujah.
Haleluya.
Then it, verse number 8.
Mstari wa 8.
Then the word, please, please, technician, help my interpreter. Hallelujah.
Haleluya.
Where you are seated, help my interpreter.
Mahali ambapo umeketi,
Then the word of the Lord came to him.
neno la Bwana likamjia.
Arise, go to the Sarepta,
Ondoka, nenda kwa Sarepta,
which belongs to Sidon, and dwell there.
lilipo langoni pa mji, ukakae pale.
Behold, I have commanded a widow there to feed you.
Nimemwamrisha mjane pale akaweze kukulisha.
This is Jehovah God telling somebody whom a Sareptan woman does not know.
Huyu ni Mungu anamwamrisha Eliya aende kwa yule Msarepta ambaye hawezi amjui.
God is commanding Elijah that arise and go to the land of the city of Sarepta.
Mungu anamwamrisha Eliya kwamba inuka na uende, uende katika mji wa Sarepta.
There I have prepared a widow that is ready to feed you.
Pale nimemwandaa mjane, yuko tayari kukulisha.
So arise and go there.
Inuka na uende kule.
Behold, that lady, that widow does not know Elijah.
Tazama huyo binti, huyo mjane hamjui Eliya,
He doesn't know even his name.
hajui hata jina lake,
And even he doesn't know if there is somebody that is going.
hajui hata mahali ambapo anakwenda.
Now these are about God and Elijah.
Hii inahusisha Eliya na Mungu.
God is commanding Elijah and telling Elijah, arise and go to the city of Sarepta.
Mungu anamwamrisha Eliya, anamwambia Eliya, inuka uondoke katika mji wa Sarepta,
And there I have prepared somebody who is not rich, somebody who is not blessed, somebody who does not have anything, somebody who is poor, somebody who is in want, and somebody who is a widow.
na pale nimeandaa yule ambaye si tajiri, mtu ambaye hajabarikiwa, mtu ambaye hana chochote, mtu ambaye ni maskini, mtu ambaye anahitaji, mtu ambaye ni mjane.
God is commanding Elijah go there into her house.
Mungu anamwamrisha Eliya kwenda pale katika nyumba yake, na Mungu anamwambia Eliya, hata kama unakwenda, tayari nimemwandaa kuhakikisha ya kwamba anakulisha.
And God is telling Elijah, even though you are going, I have already prepared her to make sure that he feeds you. Hallelujah.
Says.
Biblia inasema, wacha tusikie kile neno linasema.
Let's see what the Bible says. Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about a miracle that is in the hand of a stranger.
Ninazungumzia kuhusu miujiza ambayo iko katika mikono ya mgeni.
And the Bible says,
Biblia inasema,
this is what the Bible says.
hivi ndivyo neno linasema.
Hallelujah. So he arose and went to Sarepta. That's verse number 10. And when he came to the gate of the city, behold, a widow was there gathering sticks. And he called to her and said, "Bring me a little water in a vessel that I may drink. I may drink." And as she was going to bring it, he called to her and said, "Bring me a morsel of bread in your hand." And she said, "As the Lord your God lives, I have nothing but baked only a handful of flour in a jar and a little oil in a jar. And now I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die."
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni, akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule na tukafe.
Hallelujah. Those are the words from the mouth of Jehovah God after he has commanded Elijah.
Haleluya. Haya ni maneno kutoka kwa kinywa cha Yehova Mungu baada ya kumwamrisha Eliya.
Elijah arose and went straight away according to the word of Jehovah Yahweh.
Eliya aliondoka na kuenda kabisa kulingana na maneno ya Yehova Yawe.
The Bible says, when Elijah approached the gate of that city,
Biblia inasema Eliya alipokaribia katika malango ya mji,
he found a woman, a certain woman gathering a sticks.
akakutana na mwanamke mmoja akikusanya kuni, akiokota kuni.
Gathering sticks. It was not just sticks, but she was gathering what we call the firewood.
Haikukuwa vijiti, ilikuwa ni kuni.
And the Bible says, this lady was just gathering a couple of sticks.
Neno la Mungu linasema huyu binti alikuwa anaokota tu kuni kiasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Men shall not live by coats alone, but by the word that comes from the Lord. Hallelujah.
Wanadamu hawataishi kwa koti, lakini kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
And after this, after Elijah has confronted the lady,
Baada ya Eliya kumwendea yule binti, akamwambia yule mjane,
he told the widow, this is the widow who does not have a husband.
huyu ni mjane ambaye hana mume, mjane ambaye hana watoto lakini mmoja,
Is the widow who does not have children but one. Is the widow who does not have food.
hana chakula, kwa sababu kulikuwa na kiangazi kwenye mji, kulikuwa na njaa, kulikuwa na njaa katika huo mji, kulikuwa na njaa katika huo mji.
Because there was a famine in that land. We call a famine. Yeah, yes. There was a famine in the land. And now this lady has wasted everything.
Huyu binti amemaliza kila kitu, amekula kila kitu, sasa amebaki na unga kidogo katika
Has eaten everything. And now she remains with the little flour and in the jar and the little oil in the bottle according to the Bible.
na mafuta kiasi kwenye chupa, kulingana na Biblia.
Hallelujah.
Biblia inasema Eliya alipomtokea akamwambia yule mjane, mjane mama, nenda uniletee maji ninywe ili nikaweze kumaliza kiu yangu.
Now when Elijah approached her, he told the widow, "Come on, woman, may you go and bring me water so that I may quench my thirst." While the lady was serious going to bring water, Elijah turned to her and told her, Yeah, come back, come back little bit."
Binti alipokuwa akienda kuleta maji, Eliya akageuka akamwambia, kuja, kuja, kuja kwanza.
When the lady came back, he told the lady, "As you are going to prepare to bring me water, go and prepare me a morsel of bread that I may eat."
Na binti alipokuja akamwambia yule binti, unapoenda kuniletea maji, nenda pia unitengenezee kipande cha mkate nikaweze kula.
And I'm talking about the miracles in the hands of a stranger.
Ninazungumzia miujiza mikononi mwa mgeni.
I say I am speaking about a miracle in the hands of a stranger.
Ninasema nazungumzia miujiza mikononi mwa mgeni.
Now the Bible says, as this lady was going to bring water,
Biblia inasema binti alipokuwa akienda kuleta maji, Eliya akamwita arudi.
Elijah called her back. And as she was coming back, Elijah told her, "Now do not bring me water
Alipokuwa akirudi, Eliya akamwambia, Akageuka akamwangalia Eliya, akamwambia Eliya, angalia mtu.
And she told Elijah, "Look, man." In fact, she did not know the name of Elijah.
Hakujua jina la Eliya.
She turned to Elijah and said, "Behold, there is a famine in the land, and we have eaten everything.
Alimgeukia Eliya akamwambia, tazama kuna njaa katika mji na tumeshakula kila kitu,
Now it is remaining a little flour and a little oil.
kile kimebaki ni konzi la unga na mafuta kidogo.
As you can see now, I'm gathering a couple of sticks that I may enter into the house with my son and prepare food that is only remaining.
Jinsi unavyoona, ninakusanya kuni niingie kwenye nyumba yangu nangu niandae chakula ambacho kimebaki ni kidogo tu, ni kwa ajili tu ya
It is for only a meal. It is only for a meal. For only a meal. Kwa chakula kimoja tu.
kwa chakula kimoja tu.
Hallelujah. It is only for the one meal.
Haleluya! Ni kwa ajili ya chakula kimoja tu.
And after one meal, it is over.
Baada ya hicho chakula kimoja inakwisha, inakwisha.
It is over. Hallelujah. And after we are going to enter into the house, we close the door and begin cooking.
Haleluya! Tunaenda kuingia kwenye nyumba, tutafunga mlango, tuanze kupika.
After we have cooked, we eat.
Tukishapika tukule.
After we have eaten, we prepare ourselves to die.
Baada ya kula tujiandae kufa, tujiandae kufa,
We prepare ourselves to die. Because we don't see any source of any other food.
kwa sababu hatuoni tena mbinu zingine za kupata chakula.
We don't have any source of any food.
Tuna njia ingine ya kupata chakula, hatuoni mahali tutapata tena unga,
We don't see where we can get food flour. We don't see where we can get another oil.
hatujui mahali pengine tutakapopata mafuta, na hii tu ndio tunayo.
And this is only that we have. That is why we want to close the door and cook for ourselves.
Tunataka tu kufunga mlango na tujipikie.
After we have eaten, we sit ready to die.
Baada ya kukula tukae chini tungoje kufa.
Hallelujah. I believe that the grave has been dug.
Haleluya! Ninaamini kaburi lilikuwa limechimbwa.
Hallelujah.
Haleluya!
And I think after they have eaten, they were ready to go and sit closer to the grave.
Baada ya kukula walikuwa tayari kwenda kuketi karibu na kaburi.
If now they are so tired and weary, so that they may roll themselves into the grave and die there.
Wamechoka sasa, wamekwisha, ili wajiingize wenyewe katika hiyo kaburi na wakufe mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya!
But a man of God turned unto her
Lakini mtumishi wa Mungu akamgeukia,
and commanded the widow,
akamwamurisha yule mjane, mwanamke, tazama,
"Woman, look, go and do according to how I have tell you.
nenda ukafanye kulingana na vile nimekuambia.
Go and do straight away what I have said."
Nenda ufanye vile nilivyokuambia.
Hallelujah.
Haleluya!
Now look here. The lady went, obeyed the word of a stranger.
Angalia, binti akaenda akatii sauti ya mgeni.
I am talking to the church of Grace Harvesters.
Ninazungumzia kanisa la Grace Harvesters,
I'm talking about the people of the mountain of Grace Harvesters Kemodo.
nazungumzia watu wa mlima wa Grace Harvest Kemodo.
It is a high time to not chase a stranger, but obey the word that he will speak.
Ni wakati ambapo usifukuze mgeni. Tii sauti ambayo atanena.
It doesn't matter even if she will be a woman.
Haijalishi atakuwa mwanamke, haijalishi atakuwa kijana.
It doesn't matter even if she will be a little boy. Hallelujah. But obey the word that will come forth from the mouth.
Haleluya! Lakini tii maneno yatakayotoka kwenye kinywa.
If you obey the word of a stranger, if you obey that word, because that word are carrying your miracle.
Ukitii maneno kutoka kwa mgeni, ukitii hiyo sauti, kwa sababu hiyo sauti imebeba miujiza wako.
Those words, hallelujah.
Hayo maneno yamebeba miujiza wako.
Those words are carrying your miracle.
Hayo maneno yamebeba miujiza wako.
The miracle that you have looking for many years.
Miujiza ambayo umetafuta miaka hizi zote, miujiza ambazo umekuwa ukizisubiri italetwa na mgeni.
Miracle that you have been waiting for. It will be brought by a stranger. Now the Bible says the lady went straight away to prepare the bread, not to bring water, not to bring water, but to prepare the bread.
Neno la Mungu linasema binti akaenda kuandaa mkate, tayari kwa kuleta maji, si kuleta maji, lakini kuandaa mkate.
After he had prepared the bread, she brought to the man of God.
Baada ya kuandaa mkate, akamletea mtumishi wa Mungu.
Elijah ate the bread.
Eliya akakula huo.
After he has eaten the bread, he went away.
Baada ya kukula mkate akaenda.
Hallelujah. He went, but the Bible says, the Bible does not narrate where he went.
Haleluya. Ana akienda, lakini Biblia inasema, Biblia haielezi mahali alikwenda, lakini kile ninajua, baada ya kukula
But the one thing I know, after he has eaten, he hung around.
akazunguka zunguka karibu karibu, alikaa karibu karibu.
He hung around. After hanging around, the Bible says, the lady, that oil
Baada ya kutembea karibu karibu, binti, Biblia inasema
did not cut off.
mafuta haikukuisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Mafuta haikukwisha,
The flood did not cut off.
hata pia unga haikuisha, zilibaki.
They remained. Hallelujah.
Haleluya!
They ate until the end of the famine.
Walikula mpaka mwisho wa njaa, hawakukufa.
They did not die. I say the widow did not die.
Nasema yule mjane hakukufa,
Her son did not die.
mwanaye pia hakufa,
Because of the word from the stranger.
kwa sababu ya neno.
Brought a miracle.
Maneno ya mgeni ilileta miujiza, miujiza ya kuishi, miujiza ya kuishi, miujiza ya mafuta, miujiza ya unga, miujiza.
A miracle of living. A miracle of living. A miracle of oil. A miracle of flour. A miracle of flour. Now the Bible says, as they continue to live, as they continue to live, the Bible says, I said this, that Elijah did not go away.
Biblia inasema walipoendelea kuishi, Biblia inasema, nasema hivi, Eliya hakuenda, alizunguka zunguka karibu, alikuwa tu karibu karibu akitembea.
He meandered around. He was meandering around. And the Bible says, after a while, or for some days, a son or a child of this lady died.
Neno la Mungu linasema baada ya muda mfupi, baada ya siku chache, mwana wa huyu mjane alikufa.
Yeah. A son of this lady did what?
Mwana wa huyu binti alikufa.
Died. And because a stranger was meandering around,
Na kwa sababu mgeni alikuwa anazunguka zunguka,
he was rotating around.
alikuwa anazunguka zunguka karibu karibu,
He was there to wait to perform a miracle.
alikuwa pale akisubiri kufanya
To make sure that he performed a miracle in the context of this lady.
kuhakikisha ya kwamba anafanya miujiza kwa huyu mwanamke.
He was there to make sure that he performed a miracle to this lady before he can go.
Alihakikisha ya kwamba anafanya miujiza kwa binti huyu kabla akwende.
He stayed around.
Alikaa karibu karibu.
When the child died, the lady went to look for Elijah.
Mtoto alipokufa, binti akaenda kumtafuta Eliya.
After he has found Elijah, she told Elijah, look now what you have brought to my house.
Baada ya kumpata Eliya, akamwambia Eliya, angalia kile umefanya kwa nyumba yangu, wangu amekufa.
Now look, my child has died. Your coming has made my child to die.
Kukuja kwako kumefanya mwanangu kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Your coming has made my child to die.
Kukuja kwako kumefanya mwanangu kukufa.
Elijah woke up boldly.
Eliya akatoka kwa ujasiri, akatoka kama mfalme, akatembea kama mfalme, akitembea kwa majukumu.
Walk like a king. Walk like a king. Majestically. He went and asked the lady.
Akamuuliza,
No many questions. No, he asked no many questions.
hakuuliza maswali mengi.
Where is he? Where is he?
Ako wapi?
Hallelujah. The lady led Elijah where the child was.
Haleluya. Eliya akaenda mahali kijana alikuwa amewekwa.
Elijah went straight away and led the child to the upper room.
Eliya akambeba akamuingiza katika chumba cha,
And did all that he did, and the child woke up.
akafanya kile angeweza, na yule kijana akafufuka.
And Elijah told the lady, take your child and feed it to him.
Elija akamwambia yule, chukua mtoto wako na mlishe.
A miracle from a stranger.
Miujiza kutoka kwa mgeni.
I say a miracle from a stranger.
Miujiza kutoka kwa mgeni.
Do not despise the word of a stranger. I say do not despise the word of a stranger.
Usipuuze maneno ya mgeni. Usidharau maneno ya mgeni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I said do not despise the word of a stranger.
Ninasema tena, usipuuze maneno ya mgeni.
Hallelujah.
Haleluya.
Do not despise the word of a stranger.
Usidharau maneno ya mgeni.
And the woman said to Elijah,
Na yule binti akamwambia Eliya,
now that is verse number 24.
mstari wa 24,
Now I know that you are a man of God, and that the word of the Lord in your mouth is truth.
sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana li kinywani mwako ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
After King has seen a miracle, he is standing now, he is going to Elijah straight away to Elijah and tell Elijah, now I have discovered you are not just a common man.
Baada ya kuona miujiza, anaenda sasa kwa Eliya, anamwambia Eliya, sasa nimegundua wewe si mtu wa kawaida.
I say you are not a common woman.
Wewe si mtu wa kawaida.
You are not a common person.
Wewe si mtu wa kawaida.
If you will perform a miracle, somebody say amen.
Kama utafanya miujiza,
He turned to Elijah and told Elijah, now I have known now I have discovered you from today, you are not a common man.
anamwambia Eliya, sasa nimejua, sasa nimegundua, kuanzia leo wewe si mtu wa kawaida, kwa sababu maneno ambayo umeyabeba kwenye kinywa chako ni kweli na yana nguvu kufanya miujiza.
Because the word that you are carrying in your mouth is truthful and they are powerful to create a miracle. Hallelujah. The words of a stranger man has power and they are creative and they are
Maneno ya mgeni ina nguvu na pia yanaweza kuunda
Miracle in the words of a stranger.
Miujiza katika kinywa cha mgeni.
Number two, do not be greedy with what God has blessed you with.
Usikuwe mchoyo kwa kile ambacho Mungu amekubariki nacho.
Hallelujah, I repeat it.
Narudia tena kwa kusema usikuwe mchoyo
Do not be greedy with what God has blessed you with.
kile kitu ambacho Mungu amekubariki nacho, kwa sababu
For you don't know the carrier of your miracle, where they will come from.
haujui mahali waliobeba muujiza wako watatokelezea.
Hallelujah.
Haleluya.
Technician, may you help my interpreter, please? Kanisa, if you are with us, say amen.
Amen.
Ah, these people are sleeping now. Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Children of God, say amen. Say amen. Tell your neighbor, neighbor, wake up. Tell your neighbor, neighbor, wake up.
Neighbor, wake up.
Hallelujah. We are reading the book of Second Kings,
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 4
chapter number 4. Chapter number 4 about a stranger.
kuhusu pia mgeni.
Amen.
Amen.
Second Kings chapter number 4 from verse number 8. This is what the Bible says.
Wafalme wa Pili 4:8, Biblia inasema hivi:
One day Elisha went on to a Shunem where a wealthy woman lived,
Hata ikawa siku moja Elisha akakwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
who urged him to eat some food.
naye akamshurutisha aje ale chakula.
So whenever he passed that way,
Ikawa kila alipopita katika njia ile,
he will turn in there to eat food.
huingia kule kula chakula.
Bwana asifiwe.
Amen.
I say, do not be a greedy person.
Ninasema kwamba usiwe mchoyo,
Do not be a greedy person.
usiwe mchoyo.
Here the Bible speaks about Elisha.
Neno la Mungu linazungumzia Eliya.
And the Bible says where we have read, in Elisha's ministry, he was walking the very way I do walk.
Biblia inasema mahali ambapo tumesoma, katika huduma wa Elisha alikuwa anatembea jinsi huwa anatembea,
He was traveling the very way I do travel.
anasafiri jinsi nasafiri.
Sometimes he is walking to Kemodo.
Wakati mwingine anatembea Kemodo,
Sometimes he walks to Amukura.
wakati mwingine anaenda kule Amukura, wakati mwingine anaenda kwa Asiria, wakati mwingine anaenda Bukalama, wakati mwingine anaenda Adungosi.
Sometimes he goes to Asiriam Matama. Sometimes he turns to Bukalama. Sometimes he goes to Adungosi. Now the Bible says that Elijah was in his ministry.
Neno la Mungu linasema Elisha alikuwa katika huduma,
And he was passing around a compound of a certain wealthy woman.
alikuwa anapita katika boma la mtu mmoja, mwanamke mmoja, na huyu mwanamke alikuwa na mume.
And this woman had a husband. And the Bible says the woman was seeing Elisha passing along the way every day, every time and day.
Neno la Mungu linasema alikuwa anaona Elisha akipita kila siku chini.
And the Bible says this woman discovered something.
Biblia inasema huyu binti akagundua kitu.
This man must not be a common man.
Huyu mtu sio mtu wa kawaida.
As I see him, he must be a pastor.
Vile ninavyomuona, lazima awe ni mchungaji, lazima awe ni kuhani, lazima awe ni nabii wa Mungu.
He must be a priest. He must be a prophet of God. I will never ever allow him passing here every day and maybe he is starving with the hungry.
Sitawahi kumruhusu apite hapa kila siku na pengine anakona njaa.
Hallelujah. I will not allow him.
Haleluya. Sitaruhusu.
And the Bible says, one day Elisha was walking, and this lady, I think this lady was along the way waiting for the man of God.
Biblia inasema siku moja Elisha alikuwa akitembea, na huyu binti alikuwa njiani akimsubiri mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are sleeping, say amen. Tell them to wake up.
Waambie waamuke.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
One day Elisha went on a Shunem where a wealthy woman lived, who urged him to eat some food.
Siku moja Elisha alikwenda Shunemi, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
So whenever he passed that way, he will turn to there, in there to eat food.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
A prophet of God.
Mtumishi wa nabii wa Mungu
Elijah every day passed
Elisha kila siku anatembea
walking. Bukalama,
Bukalama, anaenda Busia, Naenda Bukalama
Busia, Bukalama. And Elizabeth is on the way, the very way she is seated there.
na Elizabeth ako njiani vile ameketi pale, anaona nabii wa Mungu anapita kila siku kila siku.
Seeing a prophet of God going every day. After she has discovered that this is not a common man, she decided now to shift from the house and come along the way to wait for a man of God.
Baada ya kugundua huyu si mtu wa kawaida, akaamua kuhama kutoka kwenye nyumba aingie kwenye njia kumsubiri mtumishi wa Mungu.
When Elisha reached where she was, the Bible said she urged Elisha to enter the house and eat.
Elisha alipofika mahali alipo, neno la Mungu linasema alimshurutisha Elisha aingie kwenye nyumba ale,
And indeed Elijah entered the house and eat.
na kweli Eliya aliingia na akakula.
And the Bible says, now it was a routine of Elisha.
Neno la Mungu linasema kwa hivyo ikawa sasa ni kawaida ya Elisha.
Hallelujah. It was a routine of Elisha.
Haleluya. Ilikuwa ni kawaida ya Elisha.
Now, as Elijah continued going and coming and eating,
Elisha alipokuwa akiendelea kuenda na kurudi akikula, ukisoma Biblia mahali ambapo tunasoma, ukiendelea kwa sababu ya muda, Biblia inasema
if you read the Bible, where we are reading, if you continue to read, because of time, the Bible says, this lady saw that this man, sometimes he passes there when he is tired.
huyu mtu au mama akafikiria kwamba pengine huyu anapita hapo kila wakati akiwa amechoka.
She went straight away to the husband and asked her husband,
Akaenda kwa mume wake, akamwambia mume wake,
Baba Johnny, as I see this man must be a prophet of God.
ninapoona huyu lazima awe ni nabii wa Mungu,
And the way I am seeing him every day, sometimes anapita hapa kama sometimes ni kana kwamba amechoka, amechoka na safari.
na vile namuona kila siku,
Eh? Now, ninaomba mume wangu, if you can allow me, let us just prepare a room for him.
kama utaniruhusu, wacha tuandae chumba kwa ajili yake.
Hallelujah.
Haleluya.
A room on top of our house.
Tukamuundia chumba kwenye paa ya nyumba yetu, kwenye paa la nyumba yetu, juu ya nyumba, ili akipita
On top of our house. Hallelujah. So that when he passes over, when he gets tired, he may get rest there.
akichoka akapumzikia pale,
And tomorrow continue the journey.
na kesho akaendelea na safari.
And the husband says, yes, let's do it.
Na mume akasema ndio, wacha tuifanye.
They build a house on the top of their roof
Wakajenga nyumba juu ya paa yao kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
for a servant of God. And the Bible says, now Elisha was going and come back to rest into that house.
Neno la Mungu linasema Elisha alikuwa anaenda na anarudi kupumzikia mahali pale katika ile nyumba.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Listen. The Bible says they built Elisha's room on top of their house.
Walimjengea Elisha chumba kwenye paa ya nyumba yao.
I want you to get a revelation there.
Nataka upate hiyo ufunuo.
They erected it on top of their house.
Walijenga juu,
Meaning they discovered that this is not a common man.
maana waligundua kwamba huyu sio mtu wa kawaida, hatuwezi kujitoshanisha na yeye, lazima tumuinue kidogo juu.
We cannot equivalent with him. We must lift the house, his standard. Hallelujah. We must raise his standard.
Haleluya. Inabidi tumuinue kiwango chake.
They raised the standard of a man of God and build a house, a room on top.
Wakainua kiwango cha mtumishi wa Mungu na wakajenga chumba kule juu,
Meaning they allowed a man of God to be above them.
kumaanisha waliruhusu mtumishi wa Mungu awe juu yao.
So Elisha was there by and then.
Elisha alikuwa pale akipita kila wakati kulingana na Biblia.
So according to the Bible, Elisha was with this man called his cupbearer called Gehazi.
Elisha alikuwa na huyu mbeba kikombe chake ambacho ni Gehazi.
After Elisha has discovered that their time, their season has expired,
Baada ya Elisha kugundua kwamba muda wake umekwisha,
he asked his cupbearer,
akamuulizia yule mbeba kikombe, huyu binti
this lady has done so well to us.
amenitutendea mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
She has served us with her food, with her money, with the room.
Ametutumikia vizuri na chakula chake na pesa yake na chumba,
She has done very well to us.
amefanya vizuri sana.
Now, what can we do to her as appreciation?
Tutamfanyia nini kama shukurani?
Hallelujah.
Haleluya.
It is good to work with the wise people.
Ni vizuri kutembea na watu wenye hekima.
Gehazi looked at Elisha and said,
Gehazi akamwangalia Elisha na akasema,
all this time that we have been here,
hizi siku zote ambazo tumekuwa mahali hapa
kama mtoto angelikuwa hapa, we will have seen them crossing here and there, walking here and there before us, playing here and there.
tungeona watoto wakizunguka hapa na kule wakicheza cheza, lakini vile ninaona
But the way I see, this lady The way I see, this family has not has, this couple has no children.
Vile ninaona hii familia haina watoto.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, Elisha told Gehazi to call the lady.
Neno la Mungu linasema Elisha akamwambia Gehazi amwite yule binti.
When the lady came, I said your miracle is in the hand of a stranger.
Yule binti alipokuja, ninasema muujiza wako iko katika mikono ya mgeni.
When the lady came, Elisha looked at him and looked at her and said,
Yule binti alipokuja, Elisha alimwangalia na akasema,
"Lady, we thank you because you have done so well to us.
binti, tunakushukuru maana umetutendea mema, tushughulikia vile umefanya, lakini sasa, haleluya, vile ninavyoona hauna mtoto, lakini sasa
You have served us the way you have done. But now, hallelujah, the very way I see, you don't have a child. But now, because I am standing in the presence of God, hallelujah, covered by the power of the anointing,
kwa sababu nimesimama katika uwepo wa Mungu, nimefunikwa na nguvu za upako, nimefunikwa na uwepo wa Mungu na mamlaka ya Mungu,
covered by the presence of God, with the authority of God, and the words that I'm speaking, they are carrying power.
na maneno ninayoyanena yamebeba nguvu, yana nguvu kuunda.
They have power to create. Listen, woman, next year, a time like this one, you will be carrying a child.
Sikiliza mwanamke, mwaka ujao wakati kama huu utakuwa unabeba mtoto.
Because you are blind and you are deaf, hapo ungepiga makofi na ungesema amen. Are you blind? Are you blind?
Wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, kwa nini haukupiga makofi?
Are you deaf? And why didn't you clap? If you are not blind and deaf, now give Jesus a hand clap.
Sasa mpe Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Next year, time like this one,
Mwaka ujao majira kama haya
you will be carrying a baby.
utakuwa umebeba mtoto.
Your baby, not your neighbor's baby.
Mtoto wako, sio mtoto wa jirani.
Amen. And Elisha went.
Elisha kaenda,
And I believe he also going to rotate around, to run around.
na pia aliendelea tu kukaa karibu karibu.
The lady gave birth to a son.
Binti akazaa mwana.
As the year went by, the Bible says that this child died.
Miaka zilizokwenda, Biblia inasema huyu kijana akakufa,
And because he was a miracle child, God will not allow him to be buried.
na kwa sababu alikuwa ni mtoto wa miujiza, Mungu hakumruhusu akazikwe.
The lady ran for it to look for Elisha, a man of God according to the word, to the Bible.
Binti akakimbia kumtafuta Elisha, mtumishi wa Mungu kulingana na Biblia.
Now she also told Elisha, now look what you have done.
Akamwambia pia Elisha,
In fact, the Bible says, Elisha saw her coming from far away.
Biblia inasema Elisha akamwona akitokea mbali, akamwambia Gehazi.
He told Gehazi, yeah, Elijah told Gehazi, look at that lady.
Eliya akamwambia Gehazi, angalia yule binti anakuja, lakini vile ninavyomuona vitu haviko sawa, nenda umuulize, je, kuna shida?
He's coming. But the way I see her, things are not okay. Go and ask her, is there any problem? Gehazi went.
Gehazi akaenda akamuuliza binti.
He asked the lady. The lady told Gehazi, there is no problem.
Binti akamwambia Gehazi, hakuna shida, hakuna, kila kitu kiko sawa.
Everything is okay. She passed to Gehazi.
Akapita Gehazi akaenda mahali mtu wa muujiza alipokuwa.
Straight away where a man of a miracle is. Hallelujah. Reached to the man of God, leaving this man called Gehazi behind.
Haleluya. Alipofika mtumishi wa Mungu akamwacha Gehazi nyuma.
Now look what you have done.
Angalia kile umefanya, umekuja kunidanganya na mtoto, sasa angalia amekufa.
You come to deceive me with a child. Now he is dead. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Elisha also tell her, don't mind, let's go.
Elisha pia akamwambia usijali, twende twende.
Let's go. Bwana asifiwe.
Haleluya.
I'm carrying miracles.
Nimebeba miujiza.
Tell your neighbor, I'm carrying miracles.
I'm carrying miracles.
Turn to a neighbor and tell your neighbor, neighbor, I am carrying miracles.
Geukia jirani mwambie nimebeba miujiza.
I am carrying miracles.
Nimebeba miujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Elisha told the lady, turn back, let's go.
Elisha akamwambia yule binti, sigeuka twende.
Hallelujah.
Haleluya.
After they have reached to the house of the lady,
Walipofika katika nyumba ya huyo binti,
to make the matter short, Elisha also commanded the child.
kufanya kwa ufupi,
And the Bible says, Elisha stretched himself upon the child
Elisha pia akamwamrisha yule mtoto. Biblia inasema Elisha alilala juu ya huyo mtoto na akainuka tena, akazunguka nyumba, akarudi tena, akalala juu ya yule mtoto, akainuka tena, akatembea kidogo, akarudi.
and raised again, walk around the house and come back, stretch over the child, raise again, walk around the house and go back. The third time, he stretched himself
Wakati wa tatu akalala
Mara tatu.
Akapiga chafya mara tatu
And he rose up.
na akainuka.
Miracle.
Miujiza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your miracle is in the hands or in the words of a stranger.
Miujiza wako uko katika mikono ya mgeni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I said Bwana asifiwe.
Ninasema tena praise the Lord.
I said Bwana asifiwe.
Amen.
Give Jesus a hand clap.
Mpatie Bwana makofi mazuri.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema
blessings are visitors.
baraka ni wageni ama mgeni ni baraka.
And the word of God says,
Neno la Mungu linasema
blessings are visitors.
mgeni ni baraka.
And I say, so they are.
Nami ninasema hivyo ndivyo walivyo.
Hallelujah. The word of God says, blessings are visitors.
Haleluya. Neno la Mungu linasema baraka, wageni ni baraka.
And so I say, so they are.
Na mimi nami nasema ndivyo walivyo.
In the other words, hallelujah, visitors are blessings.
Kwa maneno mengine, haleluya, wageni ni baraka.
I say visitors are blessings.
Nasema wageni ni baraka.
I say strangers are blessings.
Nasema wageni ni baraka.
And I say they are blessings.
Na ninasema wao ni baraka.
I repeat also, the visitors that gonna visit you, they are blessings.
Ninarudia tena kusema wageni watakao kutembelea wao ni baraka.
Do not hate them. Do not chase them.
Usiwachukie, usiwafukuze, usiwadunishe katika jina la Yesu.
Do not intimidate them. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Now where we began from, the book of Genesis chapter number 18.
Sasa mahali tulianzia kitabu cha Mwanzo 18,
We complete or we summarize our Bible from there.
tunamalizia andiko letu pale.
Hallelujah. The book of Genesis chapter number 18.
Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 18,
The book of Genesis chapter number 1.
Mwanzo 18:1.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Okay. Hallelujah. Genesis.
Kitabu cha Mwanzo,
Let's look at Genesis chapter number 18, not Genesis chapter verse number 1.
wache tuone
We shall complete in Genesis chapter verse number 1. Chapter 1. Genesis chapter number 18 speaks about Abraham.
Mwanzo 18 inamzungumzia Ibrahimu.
And the Lord appeared to him by the oaks of Mamre.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre.
Kanisa la Mungu, listen that point.
The Church of God, sikiliza.
The Bible does not say the three men visited Abraham.
Biblia haisemi kwamba watu watatu walimtembelea Ibrahimu.
But the Bible says, and the Lord appeared to him by the oaks of Mamre,
Biblia inasema Bwana akamtokea karibu na mialoni ya Mamre
as he sat at the door of his tent in the heat of the day.
alipoketi katika mlango wa hema mchana wakati wa hari.
Hallelujah.
Haleluya.
It is good after you have finished your lunch,
Ni vizuri wakati ambapo umemaliza chakula cha mchana
or at the time you are waiting for lunch,
ama wakati unasubiri chakula cha mchana, ni vizuri pia kuchukua kwa kiti, nenda na uketi chini ya mti na uanze kutafakari mazuri ya Mungu.
it is good also to take a chair. Go and sit under a tree and begin meditating the goodness of the Lord. Begin just meditating how life is, how the word of God is powerful,
Anza kutafakari makuu ya Mungu, vile maisha ilivyo, jinsi dunia, neno la Mungu ni ya nguvu,
how our God is great, our God is greatness, full of greatness, how is powerful and awesome.
jinsi Mungu wetu ni mkuu sana, amejaa na ukuu, jinsi ni mwenye nguvu na mwenye mzuri.
About the work of the Holy Ghost, the work of the anointing, the work of the angel of God.
Kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya upako, kazi ya malaika wa Mungu.
Sit under the tree while waiting for your lunch.
Kaa chini ya mti ukingojea chakula cha mchana, kaa tu pale, kaa tu pale, tulia.
Just relax there. Relax there. Hallelujah.
Haleluya.
And as you are relaxing, meditate upon the Lord.
Wakati ambapo umetulia, tafakari kumuhusu Mungu.
Now the Bible says, as this man called Abraham, he is our father's
Neno la Mungu linasema huyu anaitwa Ibrahimu, yeye
our father's faith, our father of faith.
ni baba wetu wa imani,
He is our father of faith.
yeye ni baba wetu wa imani.
Hallelujah. And you are a seed of him.
Haleluya. Na wewe ni mbegu yake, wewe ni
You are a seed from Abraham.
Seba, Mungu akamtokea.
God appeared to him. Appeared, God decided to visit Abraham.
Mungu akaamua kumtembelea Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya.
At midday, at midday, God appeared to Abraham.
Wakati wa mchana, wakati wa mchana Mungu alimtokea Ibrahimu.
And he appeared to Abraham at the gate.
Akalipomtokea katika malango, wakati Ibrahimu aliinua macho yake akaona katika mlango na akaona watu watatu.
When Abraham lifted up his eyes and looked, he looked at the gate and found three men. He perceived three men standing at the gate.
Aliona wanaume watatu wamesimama katika malango.
Abraham did not hesitate.
Abrahamu
He did not hesitate. He rose up and he did not walk.
hakuogopa, aliinuka na hakutembea.
The Bible said Abraham did not walk.
Biblia inasema Abrahamu hakutembea, aliinuka na akakimbia kwenda malangoni.
He rose up and ran toward the gate. Reaching to the gate, he began conversation with these three men.
Kufika malangoni akaanza mawasiliano. Hakuna watu watatu, akawaambia, tafadhali bwana wangu, tafadhali bwana wangu, tafadhali bwana wangu,
He told them, "Please, my God, please, my God, please, my Lord, if I have favor before you, accompany me, accompany with me, come and just so that I may give you water, that you may wash your hands, wash your legs, and prepare for you the bread, so that you may eat and continue your journey."
kama nina kibali mbele zako, nitembee nami, niende twende pamoja, twende pamoja, nikupe maji ili ukanawe mikono, ukanawe miguu, nikuandalie mkate ili ule na uendelee na safari.
Hallelujah.
Haleluya.
The strangers. I'm talking about the strangers.
Mgeni, nazungumzia wageni.
Somebody say strangers.
Stranger.
Somebody say strangers. Somebody say strangers. Hallelujah.
Haleluya.
Morris say strangers. I will take that phone until I finish the preaching. Hallelujah.
Amen.
Let us say strangers. Hallelujah.
Haleluya.
Now Abraham saw people whom he did not know them.
Ibrahimu akaona watu ambao hakuwajua,
He did not identify them.
hakuweza kuwatambua,
But because Abraham was a man of faith,
lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtu wa imani,
look, even though he did not know them, but he ran for them.
hata kama hakuwajua, lakini alikimbia kuwapokea.
Reached where they were.
Alipofika walipokuwa, haya ndiyo aliyasema, tafadhali bwana wangu, kama mkiona kibali mbele zako, nitaenda nami, njoo mukae chini, mwende mkae nyumbani, msikie vizuri nyumbani.
This is what he said. "Please, my Lord, if you I have favor before you, accompany with me. Come and sit and rest at home. Feel good at home." Listen, Kanisa.
Sikiliza the church.
The Bible says, Abraham did not say, "You men, I don't know where, even though I don't know where you are coming from.
Biblia inasema Ibrahimu hakusema nyinyi watu, sijui hata kama mnatoka wapi,
Accompany me so that I may prepare something for you."
mtuingie karibu niwaandalie kitu.
Abraham said, he ran to them and said, "My please, my Lord."
Abrahamu alisema, aliwakimbilia na akasema, tafadhali bwana wangu.
Oh, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Please what?
My Lord.
Please, my Lord.
Tafadhali bwana wangu, kama nikipata kibali machoni penu,
If I have favor before you, come and wash your hands.
njoo mkanawe mikono.
Hallelujah. With your feet, so that I may prepare up the bread.
Haleluya. Na miguu yenu, nikawaandalia mkate,
You eat and so that you may continue your mission.
mkule na muendelee na kazi yenu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The strangers, the Lord, the angels of God agreed and accompanied this man called Abraham.
Wageni, Bwana, malaika wa Mungu wakamsindikiza Abrahamu, wakaenda na yeye chini ya mti.
They went with him, reaching under the tree where Abraham was.
Abrahamu alipokuwa, Abrahamu alileta viti, akapeana wao viti, hakuweza kukaa chini pale.
I believe Abraham brought the chair. He gave them the chair and he could not sit there with them. After putting the chair there with them, after inviting them to sit down, he ran to the where they had seated and he told the wife, hallelujah.
Baada ya kupeana viti pale, baada ya kuwakaribisha, akatoroka mahali ambapo jikoni, akamwambia mke wake, haleluya, akamwambia Sarai, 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 usilale, amka,
He told Sarah, "Sarah, Sarah, don't sleep. Wake up. Hallelujah. We have visitors outside.
tuko na wageni nje, tuko na wageni nje,
We have strangers outside. Now hurry up. Hurry up, light the fire quickly.
harakisha, harakisha, harakisha moto, haleluya.
Hallelujah. Let me run where the calf is." He ran where the calf was.
Akakimbia mahali wageni wako, akaenda mahali kuna,
He took the fattest one.
akachukua kondoo mkubwa,
He gave to the servants.
akapeana watumishi, akawaambia fanya haraka.
He told the servants, "Do very quickly." The servant prepared the meat and carried to the wife of Abraham.
Watumishi wakaandaa, akapelekea mke wa Abrahamu.
Sarah prepared a delicious food. Somebody say delicious food.
Wengine
This People, am I singing? If I'm singing now, stand up so that you may dance a little bit.
Kama ninaimba unaweza simama ucheze kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, he told Sally, he brought a calf, a fattened calf to the servants.
Biblia inasema alileta ng'ombe mkubwa kwa watumishi.
Hallelujah.
Haleluya.
And he told them to hurry up to prepare.
Akawaambia wafanye haraka kuandaa.
And when they were prepared, they brought to Sarah.
Walipoandaa wakampelekea Sarai.
And Sarah prepared, cooked a delicious food.
Sarai akapika chakula kitamu.
Hey. And Abraham, the Bible says, Abraham took the food.
Na Ibrahimu, Biblia inasema Biblia akachukua chakula.
It is Abraham who took the food, not Sarah.
Ni Abrahamu ambaye alichukua chakula, sio Sarai.
Men who are here.
Wanaume walio hapa, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Men who are here.
Wanaume walio hapa,
Don't just leave every job, every kitchen job to your wife.
usiachie tu kila kazi ya jikoni kwa mke wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeye ndio chai kukutu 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 kukutu. Yeye ikifika uji kukutu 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 kukutu. Ikifika saa ya lunch kukutu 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 kukutu. Ikifika saa ya chai ya jioni kukutu kukutu kukutu. Ikifika saa ya supper kukutu kukutu kukutu. And now Ochunga naye ndio huyo. Chai inakuja anasema bring it. Uji inakuja weka hapa. Lunch inatokeleza sasa, lunch utaweka hapa. Na umechelewa kuleta maji, kimbia. Maji inakuja inawekwa hapo. Leta kisu, hii nyama hujakaanga vizuri. Elizabeth ndio huyo mbio. Analeta kisu. Nawishe mikono. Kwani unawishe mikono wewe huna vidole vya kushika tu maji na kunawa? Hauna vidole. Wewe ni Okombo. Nauliza, wewe ni Okombo. Unajua mtu yule anaitwa Okombo? Eh? Unajua Okombo? Ni ako wapi? Ako namna gani? Okombo. Okombo ni yule mtu hana vidole. Hawezi shika kitu chochote. Okombo.
Makanya.
Eh?
Vandu vamedakho mbu makanya.
Wameda hobu.
Makanya.
Makanya kitu kingine tena. Na huyu naye anasema tu anaongeza jina lingine Okombo Makanya. Yaani ni Okombo hana vidole tena ni Makanya. Yaani wewe ni Okombo hauna vidole hata vya kushika hata chupa. Bwana tusaidie sana. The Bible says Sarah prepared the food and left them in the kitchen.
Amen. Biblia inasema Sarai akaandaa chakula na akakiacha jikoni.
It is Abraham who went straight away in the kitchen and carried the food.
Ni Abrahamu ndiye alienda kule kwa jikoni na kubeba chakula.
Bring and he brought the food under the tree before these strangers.
Akaleta chakula chini ya mti mbele ya wageni.
Hallelujah.
Haleluya.
He washed the hands of the strangers.
Akanawisha wageni mikono.
The Bible says he did not lay their food and go back.
Biblia inasema hakuweka chakula pale na kurudi.
He remained there standing, watching how the strangers eat.
Alibaki pale akisimama akiangalia vile wageni wanakula.
He stood there looking as they eat.
Alisimama akiangalia jinsi wanavyokula.
Meaning he stood there be a protector.
Inamaanisha alisimama pale, alikuwa mlinzi.
Hakutaka hata nchi anguke kwa chakula cha wageni. Hapa pale anapepeta tu na wageni wanakula, anapepeta tu na wageni wanakula. Bwana asifiwe.
Amen.
After they have eaten, ay, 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 delicious food.
Baada ya kukula chakula kitamu.
Ha. Chakula kitamu kina mama. Bwana saidie sana.
Amen.
Chakula kitamu kina mama. Maandalizi matamu yana mama. Hey, geukia jirani yako mwambie chakula kitamu kina mama.
Chakula kitamu yana
Mwambie wasiwasi ya kwamba ni maandalizi mazuri yana mama.
maandalizi mazuri yana mama.
Hey. Nilikuwa na mchungaji mwingine, kawa tunatembea katika mpaka. Kama unatoka Uganda, inua mkono wako hapa. It is not a sin. Inua tu mkono wako vizuri.
Dhambi.
Kama ni mama, sasa ni wa baba tu. Mama kutoka Uganda. Oh, very good. Very good. Ningeomba ukuje kutuambie mama, lakini wacha tu. Huyu pastor akaniambia, unaona pastor, tulikuwa tunatembea. Tukafika mahali akaniambia, pastor, unaona hapa mahali tumefika hapa.
Mwanaume mpumbavu, ukifika hapa huwezi chomoka hapo ukarudi kwako. Huwezi rudi kwako. Hapa iko wanawake wa ajabu. Wanaweza wanaume wa Kenya, Bwana tusaidie sana. Pesa zao zimeishia hapa. Maloni zao zimeishia hapa. Mapesa ya miwa imeishia hapa. Mapesa ya mashamba imeishia hapa. Maana yake ule mume anapofika mahali pale, hey, anapata yule mama anajua kukaa hivi, anajua kufanya hivi, anajua kupika kijiko, anajua kufua nguo, anajua kupangusa mume, anajua kumvalisha, anajua kumpaka mafuta, anajua kutembea na yeye, anajua kumbembeleza, anajua kumuinua, anajua kumwambia maneno, mpaka ule mume hawezi rudi nyumbani. Alafu na wewe unakaanga tu kwa nyumba yako, unakaanga tu ndiki. Nywele ndio hiyo kama ya mwenda. Kanguo ndio kali uliosha sijui miaka 10 iliyopita. Mume akikuangalia naona na sasa huyu alitoka dunia gani? Hata nywele sijui ulichanua na vijiti imekaa hivi. Hata kuoga pengine unamalizanga kama siku 2, 3, 4, 5 hivi. Unatoka shambani, unakaa, unatoka shambani. Yaani sasa unajifanya kwamba umetoka, ai nimechoka. Na matope ya shamba yote imeshika miguu kuanzia chini mpaka dede. Sasa wewe unakaa na matope ya shamba, hata mikono huwezi osha, hata ukanaoga tu uso umeparara. Umekaa na udongo wa shambani, na hata mtu akiangalia mguu pale chini umepasuka, hata shilingi 10 unaweka na 20 huko na 20 20. Miguu inaweza beba hata shilingi 20. Unaweza pita mahali pale na ukatembea na hiyo shilingi 20 kwa mguu pale mpaka Busia. Alafu unataka mume akupende? Unataka mume akae nyumbani? Unataka mume akae na wewe? Wewe obata. Ambia jirani yako ataenda na hatarudi. Ambia jirani yako ataenda na hatarudi. Bwana asifiwe. Wakati Noa alituma kunguru alirudi? Mnijibu. Wakati Noa alituma kunguru, kunguru alirudi? Alifanya nini ilifanya akakosa kurudi?
Chakula.
Chakula, vitu vitamu vitamu. Alienda kule na alipochomoka kwenye safina na akaenda, na alipofika pale nje akiangalia huku ni mzoga wa sungura, akitani huku ni mzoga wa ndovu, akigeuka huku ni mzoga wa samaki, akasema ah, huko ndio tunapimiwanga. Na sasa nitakaa. Kunguru hakurudi. Na nini ilimfanya asirudi?
Chakula.
Vyakula vizuri na maandalizi mazuri. Hey, usiruhusu mume wako awe kunguru. Praise Jesus.
Amen.
The Bible says Abraham stood there while the strangers eat.
Biblia inasema Abrahamu alisimama pale wakati wageni wanakula.
After they have eaten delicious food, delicious food.
Baada ya kukula chakula kitamu, Chakula kitamu.
Acha kuleta wacha omena kibaba kimoja unachota maji. Na kuleta mafuta kunyunyiza juu, na kuleta kitunguu sasa umekata na shoka. Ambia jirani yako wacha hiyo tabia bwana.
Wacha hiyo tabia.
Itafukuza mumeo.
Itafukuza mumeo.
Come on.
Uganda mwisho.
Na unabebea mume omena, anatafuta tu kwa supu ndio apate kamoja. Na akipata kamoja ni kana kwamba wameangalisha tu kwa moto na wakatoa.
Yaani walitest tu maji yale kwa moto tena wakatoa. Wamena bado kana metameta ni kama kanatoka Ziwa Victoria. Ataenda. Bwana saidie sana.
Praise the Lord.
The Bible says Abraham stood there.
Biblia inasema Ibrahimu alisimama pale.
After his visitors has eaten,
Baada ya wageni kukula,
they looked each other.
wakajiangalia, wakatazamana.
The visitors looked each other.
Wageni wakatazamana na wakajiambia.
And they said to each one another, "Ai, hii chakula imekuwa kitamu cha ajabu. Ai, hapa hatufai kutoka tu hapa hivi. Hatufai." And because they were angels of God, they knew all about the house of Abraham.
Na kwa sababu walikuwa malaika wa Mungu, walijua kila kitu kuhusu nyumba ya Ibrahimu.
Abraham, before he could take the utensil into the kitchen,
Ibrahimu kabla hajapeleka vyombo jikoni,
they turned to Abraham and tell Abraham, "Listen, Abraham, listen.
akageukia Abrahamu akamwambia, sikiliza Abrahamu, sikiliza,
Next year, time like this one,
mwaka ujao wakati kama huu mke wako,
your wife," in fact, they asked, "Where is your wife?"
uliza mke,
Because they are seeing Abraham busy with the chakula.
maana wanamwona Abrahamu na chakula huko,
Abraham ameenda, ameleta maji, ameleta, because he was hurrying up.
kwa sababu alikuwa anaharakisha.
Anaenda, anarudi, analeta peke yake. Sasa watu wakafikiria huyu mtu hana mke. Now, after they have eaten, it forced them to ask Abraham, "Abraham, where is your wife?"
Baada ya kula wakamuuliza sasa Ibrahimu, mke wako yuko wapi?
In the kitchen.
Yuko jikoni.
Hallelujah.
Haleluya, yuko jikoni.
In the kitchen. And Sarai was a very wise woman.
Na Sarai alikuwa mwanamke wa hekima,
She was as wise as Rebecca.
alikuwa mwenye hekima kama Rebeka.
As they were eating, she was listening and looking at them through the window.
Walipokuwa wakikula, alikuwa anasikiliza na anawaangalia kupitia kwa dirisha, anasikiliza kile ambacho wanasema, anawatazama,
And listening what they were talking about. And perceiving at them. And she heard them saying,
akawasikia wakisema, Abrahamu, mke wako Sara yuko wapi?
"Abraham, where is your wife Sarah?" In the kitchen.
Yuko jikoni.
Hallelujah.
Haleluya, yuko jikoni, yuko jikoni.
In the kitchen. In the kitchen. Next year, time like this one, she will bear a son, a child.
Mwaka ujao wakati kama huu atazaa mwana.
Sarah in the kitchen, Sarah in the kitchen.
Sara jikoni.
Wakati anacheka, Bwana asifiwe.
Amen.
They called Sarah na wakamwambia umecheka. They wanted to do something furious to her, but they spared her because she did not believe the word of a stranger. She did not believe.
Walitaka kumfanyia kitu kibaya, lakini wakamwacha kwa sababu hakuamini maneno ya wageni.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
After they have released the miracle, they began walking.
Baada ya kuachilia muujiza, wakaanza kwenda.
They were three.
Walikuwa watatu, wakaanza kutembea wakienda Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora.
They began walking towards Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah. As they were going, one stranger was behind with Abraham.
Walipokuwa wakienda, mgeni mmoja alikuwa nyuma na Ibrahimu.
Abraham was escorting them.
Abrahamu alikuwa anasindikiza.
So one stranger was behind, walking beside Abraham.
Mgeni mmoja alikuwa nyuma akitembea kando ya Ibrahimu, na wawili walikuwa mbele wakitembea kando na kando, pole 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 kwenda Sodoma na Gomora.
And the two strangers were ahead of them, walking side by side, slowly, slowly, towards Sodom and Gomorrah. And them that were in front, they asked each other, "Now this man, what he has done to us,
Wale waliokuwa mbele wakajiuliza, sasa hiki kitu ambacho huyu ametutendea
surely can we not tell him what we are going to do in Gomorrah, in Sodom and Gomorrah?
kweli, situmwambie kile tunaenda kufanya kule Sodoma na Gomora?
And because he is a man of the promises,
Na kwa sababu yeye ni mtu wa ahadi,
we must tell him what we are going to do."
lazima tumwambie kile tunaenda kufanya.
They told Abraham, they turned back to Abraham.
Wakamgeukia Ibrahimu.
"Abraham, do you know that we are going to destroy the city of Sodom and Gomorrah?"
Je, unajua tunaenda kumharibu mji wa Sodoma na Gomora?
Abraham was amazed and astonished.
Ibrahimu akaogopa na akashtuka.
And he said, "Sodom, you are going to destroy Sodom and Gomorrah?"
Unaenda kuharibu Sodoma na Gomora?
"Yes, we are going to destroy everything there. There's nothing shall survive forever.
Ndiyo, tunaenda kuharibu kila kitu, hakuna kitu ambacho kitaishi milele.
We are going to destroy permanently."
Tunaenda kuharibu kabisa,
And Sodom and Gomorrah is destroyed permanently even today.
na hata kwa leo imeharibiwa mpaka leo.
Now, as they were going, Abraham discovered that his brother or the son of his brother is there.
Hata 100 utaendelea kumaliza?
They said no.
Akasema hapana.
And if there is 50, no.
Na kama ni 50, na kama ni 20?
If there is 20, no. Okay. And Abraham said to me, okay. And I believe they asked Abraham, why are you asking us those questions?
Kwa nini unatuuliza haya maswali?
There is my son there, just seated at the gates of Sodom and Gomorrah.
Kuna mwanangu pale ameketi katika malango ya Sodoma na Gomora.
And they said, okay, we shall not destroy him.
Akasema oho,
We are not going to destroy Sodom and Gomorrah, but we are going to save him.
hatuenda kuharibu Sodoma na Gomora, lakini tunaenda kumuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the food that they were prepared, the food that they ate.
Kwa sababu ya chakula ambacho walikula.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the food that they ate,
Kwa sababu ya chakula waliokula
motivated them to perform a miracle of a child, and also motivated them to save the life of Lot, the son of Abraham.
ilichochea kuponya maisha ya mtoto na pia kumwokoa ndugu Abrahamu aliyeitwa Lutu.
I said a miracle is in the hands of the stranger, the people whom you don't know.
Ninasema miujiza iko katika mikono ya watu usiowajua.
Hallelujah. We are talking about miracle.
Haleluya. Tunazungumzia kuhusu miujiza.
We complete our subject of today in the book of Genesis chapter number 1.
Tunamaliza kipindi chetu cha leo katika kitabu cha Mwanzo 1.
Hallelujah. In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hallelujah. Somebody say in the beginning.
In the beginning.
Let us say in the beginning. If you are alert, say in the beginning.
In the beginning.
If you are sleeping, say in the beginning. Okay. In the beginning.
Hapo mwanzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
God created the earth and heaven.
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hallelujah. In the beginning, God created the earth and the heavens.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And the earth was without form and void.
Nayo nchi ilikuwa utupu ukiwa.
First of all, let me begin from there.
Wacha nianze kuanzia pale.
The Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And the earth was void, was empty.
Na dunia ilikuwa utupu na ukiwa.
There was nothing in the earth.
Hakukuwa na chochote kwenye nchi.
But the Bible says, it is God who created the earth and the heaven.
Lakini neno linasema ni Mungu ndiye aliziumba mbingu na nchi.
Hallelujah. You might hear some preachers
Haleluya. Unaweza sikia wahubiri wengine
who are internationally preachers, full of the Holy Ghost, full of revelation, full of the Word of God.
ambao ni wa kimataifa, wamejawa Roho Mtakatifu, wamejawa na ufunuo, wamejawa na neno la Mungu, wanasimama na kuhubiri na kusema hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
They stand busy and preach and say, in the beginning, in the beginning, God created the earth and the heaven, and the earth was void.
Dunia ilikuwa tupu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And they say this,
Na wanasema
the earth and the heaven were created from nothing.
mbingu na nchi ziliumbwa kutoka kwa hakuna.
Okay. If you are them, say amen. Those are preachers.
Hao ni wahubiri.
They say the earth and the heavens
Wanasema mbingu na nchi
were created from nothing.
ziliumbwa kutoka kwa hakuna.
I want to tell you this.
Nataka nikwambie hii.
My sons and daughters, say amen.
Binti zangu na wana wangu, Amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Earth and heaven were not created from nothing.
Mbingu na nchi hazikuumbwa kutoka kwa hakuna.
Earth and heaven were created by God.
Mbingu na nchi ziliumbwa na Mungu.
Amen. And the Bible says, look what the Bible says.
Amen. Neno la Mungu linasema, sikiliza kile Biblia inasema.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 2, the Bible says, the earth was without form and void, and darkness was over the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the water.
Mstari wa pili, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
The earth was formless and void.
Dunia ilikuwa ukiwa na utupu,
And the Spirit of God was rotating or hovering or laying
na Roho wa Mungu ilikuwa inaelea ama imeketi juu ya maji.
or seated over the water. What was the Spirit of God waiting?
Je, Roho wa Mungu alikuwa anasubiri nini?
What was To perform miracles.
Alikuwa anasubiri kufanya muujiza.
Hallelujah. He was when the Spirit of God was waiting to begin performing miracles.
Haleluya. Roho Mungu alikuwa anasubiri kuanza kufanya miujiza.
He was waiting for somebody who will speak the word and take up that word and transfigure the word and make that word come into the existence.
Alikuwa anangoja mtu ambaye atanena neno na achukue hilo neno na aigeuze na afanye hiyo neno ikaweze kuishi.
Hallelujah. That is the work of the Holy Spirit that was waiting upon the water.
Haleluya. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu aliyekuwa akielea juu ya maji.
That is why I said the earth and the heaven were not formed from nothing.
Ndio maana nikasema dunia na nchi hayakufanywa kutoka kwa kitu ambacho hakuna.
Look, the Bible says, this is what the Bible says.
Biblia inasema hivi, ndivyo neno linasema.
And the Bible says, hallelujah.
Biblia inasema
And verse number 6. And God said, let there be an expanse in the midst of the water, and let it separate the waters from the waters.
Mungu akasema,
In fact, wait, wait, wait. Number 3. The Bible says, and God said, let there be light, and there was light. And God saw that the light was good, and God separated the light from the darkness. Hallelujah.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
The work of the Holy Ghost.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
And God said, let there be light.
Na Mungu akasema na iwe nuru.
Hallelujah.
Haleluya.
And God said, let there be light.
Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa.
And there it was. Hallelujah.
Haleluya.
There it was.
Na hapo ikawa.
That is why I say the earth and heaven were not formed from nothing.
Ndio sababu nikasema dunia na mbingu haikujengwa kwa ule, hazikuumbwa kwa bure tu, kwa hakuna.
The earth and heaven was with God.
Mbingu na nchi ilikuwa na Mungu.
I said the earth and heaven.
Ninasema mbingu na nchi, nataka ujue hii vizuri.
I want you to get this revelation. Hallelujah. The earth and heaven was with God, was inside God.
Haleluya. Dunia na mbingu ilikuwa na Mungu, ilikuwa ndani ya Mungu.
The lights and darkness was inside God.
Giza na nuru ilikuwa pia ndani ya Mungu.
Everything was inside God.
Kila kitu kilikuwa ndani ya Mungu.
That is why the Bible says, when God spoke and said, let there be, he said, the Bible says, and God created the earth and the heaven.
Ndio maana Biblia inasema Mungu aliponena na akasema, Mungu akaziumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Meaning now God spoke the word.
Biblia inasema sasa Mungu alinena neno, Roho Mtakatifu akachukua usukani,
The Holy Spirit took over. And the heaven that was in God
na ile ilikuwa ndani ya Mungu ikatoka.
was produced. The earth that was inside God was produced because the earth could not come from nowhere.
Dunia iliyokuwa ndani ya Mungu ikazaliwa, kwa sababu dunia haingetoka mahali hakuna.
The heaven could not come from nowhere.
Mbingu pia haingetoka mahali hapajulikani, nuru haingetoka mahali hapajulikani.
Light could not come from nowhere. They were inside Jehovah Yahweh.
Zilikuwa ndani ya Jehova yao.
God is the God of fullness.
Mungu ni Mungu wa utele, alikuwa amejawa na kila kitu.
He was loaded with everything. Before the creation, the earth was with God.
Kabla ya uumbaji, dunia ilikuwa na Mungu.
Before the creation, the heaven was with God.
Kabla ya uumbaji, nchi ilikuwa na Mungu.
Before the creation, the light was with God.
Bila ya uumbaji, nuru ilikuwa na Mungu.
Before the creation, the man was with God.
Kabla ya uumbaji, harufu ilikuwa na Mungu.
Before the creation, everything was with God.
Kabla ya uumbaji, kila kitu kilikuwa na Mungu, ilikuwa ndani ya Jehova Mungu.
Was inside Jehovah God. That is why now he said,
Ndio sababu anasema
when he began to create and to form, it is like he was vomiting.
alipoanza kuumba sasa, ni kana kwamba alikuwa anapeana, wacha kuwe na mbingu, mbingu
Let there be heavens. The heaven is vomited. And let there be the earth.
ikatapikwa, wacha kuwe na dunia, dunia pia ikatapikwa,
The earth is vomited. And let there be the light. And the light was vomited.
nuru pia ikatapikwa,
Because he was full loaded.
kwa sababu alikuwa amejaa na utele.
Hallelujah.
Haleluya.
He was full loaded.
Alikuwa amejaa na utele.
Let nobody deceive you that the earth and heaven was formed from nothing.
Wacha mtu asikudanganye kwamba dunia na nchi yaliumbwa kutoka kwa bure.
I said that is the lies of the devil.
Ninasema hiyo ni uongo wa shetani.
The people who does not have an interpretation and the revelation of the word of God.
Watu ambao hawana upambanuzi na ufunuo wa neno la Mungu.
Read the Bible very clear.
Soma Biblia vizuri.
The Holy Spirit, because it's there, He will be there to help you to interpret and to interpret and to bring the revelation of the word.
Roho Mtakatifu kwa sababu yupo, atakuwa pale kukusaidia, kukupambanulia, kukupambanulia na kukupa
Inside God.
Ndani ya Mungu, ndani ya Jehova Yawe.
Inside Jehovah Yahweh. I said everything was inside Jehovah Yahweh.
Ninasema kila kitu kilikuwa ndani ya Yehova Yawe.
Now listen, kanisa la Mungu.
Sikiliza, the Church of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen, kanisa la Mungu. You are walking.
Wewe unatembea,
We are going to pray.
tunaenda kuomba na tunataka kuomba.
And we want to pray. And this is what I want to say.
Hii ndio nataka kusema, unatembea, unapotembea katika sayari ya dunia, elewa hili
You are walking. And as you are walking on this planet Earth, may you understand this. May you know this. That your miracle is carried by a foreigner.
kwamba miujiza wako imebebwa
Your miracle is with a stranger.
na mgeni, miujiza inaishi na mgeni.
Your miracle is with a visitor.
Muujiza wako ni ya mgeni, mgeni anayekuja na yeye yuko njiani, amebeba muujiza wako, ameibeba na anakuja, tayari kumpokea, kuwa tayari kumpokea.
A visitor that is coming. And he is on the way. Carrying your miracle with him. And he is coming. Be ready to receive him. Be ready to receive him. He is coming loaded with money, loaded with everything, loaded with your children, loaded with your husband, loaded with your wife, loaded with everything.
Anakuja amejawa na pesa, amejawa na kila kitu, amejawa na watoto wako, amebeba na mume wako, amejawa na mke wako, amebeba kila kitu.
He is coming today. He is on the way.
Anakuja leo, yuko njiani.
He is coming.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. The people that Abraham did not understand.
Praise the Lord. Watu ambao Abrahamu hakuelewa, haleluya, walikuja na Isaka, walikuja wamebeba Isaka bila ufahamu wa Ibrahimu, walikuja na miujiza, walikuja kutimiza, kwa sababu Isaka ni mwana wa ahadi,
Hallelujah. They came with Isaac. They came carrying Isaac without the knowledge of Abraham. They came with a miracle. They came to fulfill it because Isaac is the promised son. And because it had not been fulfilled, this means that these strangers came to fulfill the word that God spoke to this man called Abraham, that you gonna bear a child and this name gonna be called Isaac, a son of the promise.
na kwa sababu haikuwa imetimizwa, inamaanisha hawa watumwa walikuja kuthibitisha neno ambalo Mungu alinena na Ibrahimu kwamba utazaa mtoto na jina lake utamuita Isaka, mwana wa ahadi.
Now they come carrying. Abraham looked at them, but he could not see Isaac.
Abrahamu akawaangalia, hakuona Isaka, aliangalia wale watu watatu, aliona watu watatu wamesimama malangoni, hakugundua kwamba ni walikuwa.
He looked at the three men. He was seeing only the three men stand at the gate. He did not discover that they were four. They were four. But Abraham could not see the fourth one, because the fourth one was in them.
Abrahamu hakuona wanne. Wanne alikuwa ndani mwao, alikuwa anasubiri maneno ikanenwe.
He was waiting the word to be spoken, because the word of the stranger is carrying our blessings, is carrying our miracle, is carrying our power, is carrying our blessing, is carrying our miracle.
Neno ya mgeni imebeba baraka zetu, imebeba miujiza, imebeba nguvu, imebeba baraka, imebeba miujiza yetu.
Your prosperity is in the stomach and is carried in the stomach of the stranger.
Ufanisi wako, ufanisi wako imebebwa, iko katika tumbo la mgeni.
Hallelujah. This is what I want to say.
Haleluya! Hii ndio nataka kusema, uko pale, umeketi pale, tawi yangu, binti yangu, umeketi pale.
You are there. You are seated there. My son, daughter, you are seated there. This is what I want you to know today.
Hii ndio nataka ujue leo, umebeba miujiza wewe mwenyewe, umebeba miujiza bila kufahamu.
You are carrying a miracle with you yourself. You are carrying a miracle without your knowledge. You are carrying money. You are carrying money.
Umebeba pesa, umebeba pesa.
I say you are carrying money.
Inasema umebeba pesa, nasema umebeba pesa, nasema umebeba pesa, umebeba manyumba, umebeba magari, umebeba magari, umebeba mji, umebeba ardhi, umebeba miujiza, umebeba mume wako, umebeba mke wako, umebeba watoto wako, umebeba hazina yako, umebeba kila pesa, umebeba dhahabu, umebeba niko pamoja nao katika wako, inangoja kwa uweze kunena.
I say you are carrying money. I say you are carrying money. You are carrying houses. You are carrying cars. You are carrying cars. You are carrying lands. You are carrying miracles. You are carrying your husband. You are carrying your wife. You are carrying your children. You are carrying your treasure. You are carrying every money. You are carrying gold, gold and silver. And with you, in your pocket, they are waiting for you to speak out. I can preach and I preach, I preach and I fall down and I die.
Ninaweza hubiri na nihubiri na nikimaliza na nikufe.
Nakasirikanga na kuhubiri. Na sasa ubiri tu na inamaliza naanguka chini na kufa na mnabeba ndio kunishika. Sema. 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 Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Sema Baba.
Baba, Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo nimetambua kwamba nabeba muujiza, muujiza, dhahabu, nimebeba fedha.
Sema Baba. Kwa jina la Yesu. Siku ya leo nimetambua ya kwamba nabeba muujiza, muujiza, dhahabu nimebeba, silver. Come on, are you sleeping? Inua mkono wako juu, inua mkono wako, sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo nimetambua ya kwamba fedha nimebeba, dhahabu nimebeba, pesa nimebeba, mashamba nimebeba, magari nimebeba, kila kitu nimebeba, na kinangojea nitamke neno ili Roho Mtakatifu achukue na perform muujiza.
Baba, kwa jina la Yesu, Ya leo nimetambua ya kwamba fedha nimebeba, dhahabu nimebeba, pesa nimebeba, mashamba nimebeba, magari nimebeba, kila kitu nimebeba, na kinangojea nitamke neno ili Roho Mtakatifu achukue na aperform muujiza.
Unajua, many times we put God in a very small scale.
Unajua wakati mwingine huwa tunamweka Mungu katika mizani ya chini sana, mizani ya chini, mizani ndogo.
Very small scale. Or very little scale. We weigh our God in the scale of malaria,
Tunampima Mungu katika mizani ya malaria,
in the scale of the headache,
katika mizani ya kichwa kuuma, mizani ya kuumwa na tumbo.
in the scale of the stomachache. That is the scale that we put our God.
Hiyo ndio mizani ambayo tunamweka Mungu, na hivyo ndivyo tunampima Mungu wetu.
And that is how we weigh, we measure our God. Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
What am I trying to say?
Ninasema nini?
Get this revelation.
Sikia ufunuo huu.
You know, wakati ambapo kichwa kinaniuma utapata kwamba nakemea kichwa kwa jina la Yesu. Nakemea kwa sababu ni kichwa ndio kinakuuma. Unasimama na Mungu, unapeleka kichwa kwa Mungu kwa sababu Mungu aenda akemee hiyo magonjwa ya kichwa, maumivu ya kichwa. I rebuke headache. Kichwa tulia na unyamaze. Ukimaliza hivyo tumbo ikiuma, ai, na tumbo linanisokota. Ninakemea wewe tumbo na kuamrisha tulia. Tumbo linatulia. Lakini mtu aseme lakini. Sema lakini.
Lakini
Sema lakini. Ikifika mahali ambapo inaitwa kansa, mtu sema kansa.
kansa.
Hey. Kenyatta. Kwani Mungu hapo Kenyatta? Mbona hukuweza kukemea hata hiyo kansa? Kwanza unatangulia Busia Referral. Kutoka Busia Referral, Eldoret Referral. Kutoka Eldoret Referral, sasa Kenyatta. Ikishindikana Kenyatta, India ndege iko wapi? India. Kwa nini? Why are we measuring our God to measure our God with only malaria?
Kwa nini tunampima Mungu wetu na malaria tu?
Bwana tusaidie sana. Do not measure your God with malaria.
Usimpime Mungu wako na malaria.
Do not measure your God with the headache.
Usimpime Mungu wako na kichwa kuuma.
Hallelujah.
Amen.
Measure your God with what we call cancer and HIV.
Mpime Mungu wako na ugonjwa wa kansa na ukimwi.
If there is somebody with the HIV, let her or him come.
Wacha akiwa anaumwa na kichwa, wacha akuje.
Standing in the presence of God.
Simama katika ahadi za Bwana.
The Bible says, on this rock I will build my church, and there's no gate of hell that shall prevail.
Biblia inasema katika mwamba huu nilijenga kanisa langu, na hakuna malango ya kuzimu ambayo yataishinda.
And this key I have given it to you.
Na huu funguo nimekupeana, chochote utaamurisha ama kuuliza litapeanwa.
Everything you will command on the earth, it will be done. Anything you will command on the earth, it will be commanded in the heaven.
Chochote utaamurisha duniani utaamrishwa mbinguni.
Everything that you will lock on the earth shall be locked in the heaven.
Chochote utafunga hapa duniani mbinguni itafungwa.
Anything that you will loose on the earth, it shall be loosed in the heaven.
Chochote utafungua duniani kitafunguliwa mbinguni.
Stand in the promises of God.
Simama katika ahadi za Mungu, katikati ya uwepo wa Mungu,
In the midst of the presence of God. Above the anointing of the Holy Spirit.
katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
Because the Bible says in the book of Isaiah, chapter number 10 and verse number 27, that the anointing of the Holy Spirit breaks all the yokes of the devil, and the anointing, that very anointing, removes every kind of burden.
Biblia inasema kitabu cha Isaya mstari wa kifungu cha 10 mstari wa 27 kwamba upako wa Roho Mtakatifu inavunja nira zote za adui, na upako huo inaondoa kila aina ya mizigo.
God, malaria is the burden.
Malaria ni mzigo, kansa ni mzigo, na pia ni nira.
Cancer is the burden. And they are yokes. Malaria, cancer is equivalent to malaria before God.
Kansa na malaria kwa Mungu inatoshana.
Stand and rebuke cancer.
Simama kukemea kansa, itaenda.
It will go. Hallelujah.
Haleluya.
Measure your Jehovah with cancer.
Mpime Jehova wako na kansa.
Bwana tusaidie.
God help us.
Bwana Yesu asifiwe. Papa Ruth. Papa Ruth maber. Idhi nade? Bwana asifiwe.
Amen.
I say the miracle that you are looking for,
Miujiza ambayo unaitafuta
it is with a stranger that is coming.
iko na mgeni ambaye anakuja ameibeba.
And the miracle that you are looking for,
Na miujiza ambayo unaitafuta iko katika tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako.
it is in your bosom. In your bosom. In your bosom. And the Holy Spirit of God is rotating around you,
Na Roho Mtakatifu wa Mungu anazunguka karibu na wewe,
waiting for you to utter a word of authority.
anakusubiri ukaweze kunena neno la mamlaka,
And that Holy Spirit of God gonna take those words, use them to perform a miracle that you are looking for.
na hilo neno la mamlaka litachukua maneno kusaidia kufanya miujiza.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Worship.